Kwingineko, wazee kutoka kata ndogo ya Shirere, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wamepinga vikali uteuzi wa Sakali Kaboli kama naibu chifu wa eneo hilo, wakisema kuwa aliyeteuliwa si mkazi wa hapo, vilevile wakisema kuwa hawakuhusishwa kwenye uteuzi huo. Tazama.
Wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti Christopher Likolokoli wamekashifu uteuzi wa Bwana Sakala kama naibu chifu wa Shirere, wakihoji kuwa ni mtu ambaye hajajulikana kama mkazi wa eneo hilo na familia yake kufahamika, ikizingatiwa kuwa nafasi hiyo inapaswa kushikiliwa na mzaliwa wa eneo hilo.
Hajui Shirere inaanzia wapi, Shirere inamalizikia wapi, hajui kina nani wanaishi Shirere. Vile tulisema mwanzo, hatujamuelewa hata anaishi wapi. Hatujamuelewa yeye nyumba yake iko wapi. Hatujaelewa hata kama ni report, bibi yuko wapi, watoto wako wapi. Na hiyo ni kimila tangu zamani, utawala ulikuwa unaangalia familia.
Bwana Fred Serenge, mkazi wa kata hiyo ya Shirere, sasa anaitaka serikali kuingilia kati na kutupilia mbali uteuzi huo, akisema kuwa nafasi hiyo ni vyema kukabidhiwa kwa mzaliwa wa kata hiyo na anayeelewa mipaka ya eneo hilo.
Tunaomba serikali itusikize kilio chetu ili haki itendeke kwa wakaaji wa Shirere sublocation. Kama unavyojua ni kwamba ni vigumu kwa yule mtu ambaye haelewi kazi ambayo anaenda kuifanya na mipaka ambayo anaenda kuilinda na zile athari ambazo ziko hapo katikati kwa yeye kutekeleza kazi inavyotakikana.
Mkutano huo uliojumuisha zaidi ya wazee 50 kutoka jamii hiyo, ambapo walikusanya saini pamoja na kuandika barua kwa idara husika wakitaka nafasi hiyo kutangazwa upya na mwenyeji wa Shirere kupewa upatu mkubwa kutua nyadhifa hiyo.
Assistant chief mwenye tunaelewa hatumjui. Sasa sisi hatuwezi pata tangazo wanataka kuchagua assistant chief, wanakuambia tu tumechagua tayari. Hii ndio nini mnakuambia? Hata tumeshangaa, wananchi tumeshangaa.
Vile vile wameapa kuelekea kotini iwapo uteuzi wa Bwana Sakala utaidhinishwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel.